Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea dawa nzuri ya kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Kwa ujumla, watu wengi wamekuwa wakiniuliza dawa nzuri ya kutibu nguvu za kiume ni hipi, na wengi nimekuwa nikiwajibu, lakini kupitia hapa leo nakupa faida hata wewe ambaye haukuwahi kuniuliza lakini ungependa kujua mawili matatu. Na kifupi nikwambie, shida ya nguvu za kiume haitibiki hospitali. Kifupi ni kwamba hakuna dawa ya kutibu matatizo ya nguvu za kiume hospitali. Hospitali zipo dawa za kubusti tu nguvu za kiume kwa muda. Ukienda utapewa dawa ya kubusti tu nguvu za kiume kwa muda, lakini dawa ya kutibu kabisa hospitali haipo. Ila ukienda kwa wataalamu wa tiba mbadala huko dawa wako nazo, kwa wataalamu wa tiba za asili dawa wako nazo. Lakini kwa kuwa na mimi ni mtafiti wa mambo mengi, mfukunyuku wa mambo kadha wa kadha, nimefanya utafiti, hatimaye nimegundua dawa ya kutibu matatizo ya nguvu za kiume, nayo si nyingine ni asali mbichi, mdalasini pamoja na tangawizi. Asali mbichi, mdalasini pamoja na tangawizi. Hivi vitu vitatu ukivichanganya pamoja alafu ukanywa, baada ya wiki 3 tu utaanza kuona utofauti mkubwa katika mwili wako. Jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kutumia: chukua asali mbichi lita 1, alafu chukua unga wa tangawizi kiasi cha vijiko 4 vya chakula, halafu chukua unga wa mdalasini vijiko 4 vya chakula, halafu chukua vyote, changanya kwa pamoja. Ukisha changanya vyote kwa pamoja, hakikisha unachanganya vizuri, unatikisa vizuri ili mdalasini na tangawizi vichanganyike vizuri pamoja kwenye asali. Ukisha maliza kuchanganya vizuri huo mchanganyiko, kunywa vijiko 2 asubuhi, mchana na jioni. Yaani asubuhi vijiko 2 vya huo mchanganyiko, mchana pia vijiko 2 na jioni pia vijiko 2. Kama ambavyo nimekujuza, baada ya wiki 3 tu utaanza kuona mabadiliko makubwa mno katika mwili wako. Dozi kamili ili uweze kupona, tumia lita 3 za asali mbichi pamoja na vijiko 12 vya unga mdalasini pamoja na vijiko 12 vya tangawizi. Hii ndiyo dozi kamili ili uweze kupona moja kwa moja. Lita 3 za asali mbichi na vijiko 12 vya unga mdalasini pamoja na vijiko 12 vya unga wa tangawizi. Changanya vyote kwa pamoja, alafu tumia. Ukitumia hadi vikafikia mwisho, utakuwa umepona. Na unapokuwa unatumia dawa hii, utaona kwenye koo panakuwa kama panakabakaba hivi kwenye koo kwa mbali. Usiogope, hiyo hali inasababishwa na sukari nyingi iliyopo kwenye asali. Hali hiyo itaisha na utapona moja kwa moja. Lakini pia utakapokuwa unakunywa hii dawa, usinywe maji mpaka ipite nusu saa. So umekunywa dawa, baada ya muda pia unakunywa na maji. Ukitumia hii dawa tulia, acha nusu saa ipite ndipo unywe maji. Kumbuka hii ni dawa ya kutibu, sio dawa ya kubusti. Kwa yeyote ambaye aamini nilichokisema, afanye kama nilivyomuelekeza hapa, alafu baada ya wiki 3 naomba uje hapa unipe majibu. Lazima utakuja hapa kunishukuru ndugu yangu. Muhimu, hakikisha asali iwe mbichi. Lakini pia hiyo asali mbichi hakikisha kwamba haijatiwa maji, iwe mbichi na pia haijatiwa maji. Bila shaka umepata mawili matatu, umeambuambua leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa time yako. Mimi ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.